Mbosso aliniokoa nisibakwe. Kuna watu wachache tu Mungu amewapa roho zao. Ni maneno ya Amber Lulu ambaye msanii na mwigizaji kutokea hapa Tanzania anajulikana kwa jina la Amber Lulu ameweza kufunguka mambo mengi kutokana na kile ambacho kilitokea miaka ya nyuma huko, wakati wengi wakiwa hawajui nini ambacho kilitokea baina yake pamoja na Mbosso Khan. Kwa mjibu wa mwanamitindo na msanii wa Bongo Flava Lulu Eugene almaarufu kama Amber Lulu amefunguka na kudai kuwa msanii mwenzake Mbosso kutokea WCB Wasafi, ambapo sasa ameshatoka, alimsaidia alipotaka kubakwa miaka ya nyuma. Kwa mjibu wa Amber Lulu, ameweka wazi kuwa miaka ya nyuma Mbosso alishawahi kumsaidia alipokuwa anataka kubakwa, lakini pia hajawahi kumwambia mtu yoyote. Kwa mjibu wa Amber Lulu, anadai kwamba kuna watu wachache tu Mungu amewapa roho zao sio za kawaida. Nakumbuka bila Mbosso leo katika maisha yangu ningekuwa na stori ya kubakwa, na sijawahi kusikia popote mpaka leo nimeongea mwenyewe. Kwa mjibu wa Amber Lulu ambaye ameweza kufunguka kwa kudai kwamba Mbosso ana roho ya kipekee sana, kwa kuwa kitendo ambacho alikifanya kipindi hicho yupo WCB Wasafi ni kitendo ambacho mtu mwingine asingeweza kukivumilia. Mbosso aliweza kumsaidia Amber Lulu kwenye tukio ambalo yeye mwenyewe hawezi kulisahau, ambapo anadai kwamba alitaka kubakwa na watu, lakini baadaye Mbosso aliamua kumsaidia, na kitu ambacho cha kushangaza ni kwamba mpaka ile hajawahi kumwambia mtu yoyote hadi leo hadi alivyoamua kuzungumza yeye mwenyewe. Hivyo ni mtu ambaye ana roho ambayo sio ya kawaida, na Mungu aliweza kuwapa watu wenye roho ambao si za kawaida, kwa kuwa angekuwa ni mtu mwingine angeweza kulitangaza hilo na kuchukua kiki na kuweza pengine kupata fursa hiyo kwa kutumia yeye.